Tabia za mke mwema. Ni siku nyingine tunakutana kwenye ulimwengu wa mahaba, uwanja wetu maridhawa wa kupeana darasa kuhusu maisha na mahusiano. Wengi wamekuja na orodha isiyokuwa na mwisho ambayo inaeleza kuhusu tabia nzuri za mwanamke. Hapa nimekuja na orodha ya sifa nzuri na za muhimu zaidi ambazo zinafaa kutumiwa kama kigezo cha kupima tabia nzuri za mwanamke. Kwa kuwa wanawake huwa na tabia tofauti tofauti, siwezi kusema mwanamke awe na tabia zote hizi ili aweze kusomeka kuwa mwanamke huyu ana tabia nzuri. La, hizi ni baadhi ya tabia ambazo mwanamke anaweza kuwa nazo na nyingine kutokuwa nazo na bado akaorodheshwa kuwa na tabia nzuri. Kwa kuwa lengo langu ni kukupa maarifa, basi karibu fuatilie mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu mambo mengi zaidi. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele, alafu chagua all notifications ili uwe wa kwanza kuona video zetu zenye kukujenga kiakili, kifikra na zitakazokupa maarifa na burudani pia. Bila kukuchosha, nizame moja kwa moja kwenye mada yetu pendwa ya leo. Sifa ya kwanza, kusamehe. Ni vigumu kuwa katika uhusiano alafu uwe hauna moyo wa kumsamehe mpenzi wako. Kawaida katika mahusiano huwa kuna changamoto kadhaa ambazo hujitokeza, hivyo lazima uwe na tabia ya kuweza kusamehe. Mwanamke mzuri ni yule ambaye anaweza kumsamehe mpenzi wake bila ya kuweka kinyongo. Iwapo mpenzi wako umemshika katika fumanizi na kadhalika na bado unampenda, basi jambo zuri la kufanya ni kumsamehe na kuendelea na maisha. Simaanishi uwe unamsamehe kila mara unapomfumania, na maanisha uwe na tabia ya kusamehe mambo madogo madogo, na mambo makubwa unaweza ukayafikiria na ukayasamehe pia, maana sote ni binadamu. Namba 2, msikilizaji mzuri. Mara nyingi migogoro ambayo inatokea majumbani kati ya wapenzi wawili husababishwa na kutokusikilizana. Huyu akiambiwa hivi anajibu hivi. Jamani, ngoja leo niwaambie, ewe mwanamke, iwapo unataka mahusiano yako yawe marefu na ya kufana, basi unapaswa kuwa msikilizaji mzuri. Mwanamke ambaye huwa anatulia na kumsikiliza mpenzi wake, mahusiano yake na mpenzi wake huwa ni ya furaha zaidi ukilinganisha na yule ambaye hamsikilizi mwenzake na hatilii maanani maoni ya mwenzake. Namba 3, mwaminifu. Hii ni kuanzia kwa kuongea ukweli bila kumdanganya hadi masuala yale ya chumbani. Iwapo mwanamke ana michepuko mahala fulani ama amemwendea kinyume mpenzi wake, basi aina hii ya tabia haifai kabisa. Sifa ya mwanamke mzuri ni uaminifu. Siku zote mwanamke mwaminifu kwa mpenzi wake haitakuja kutokea atakosana na mpenzi wake. Namba 4, msaidifu. Katika mahusiano kuna wakati fulani hufika ambapo lazima wapenzi wawili waweze kusaidiana kufanya jambo fulani au kutimiza kitu fulani. Hivyo mwanamke mzuri ni yule ambaye anatoa msaada wa kumsaidia mpenzi wake na jambo fulani. Mathalan, inaweza kuwa kumsaidia kimawazo, kifedha ama jambo tofauti. Mwanamke mwenye tabia hii humpendeza sana mpenzi wake, yani mwanaume, kwa kuwa inaonyesha ya kuwa mwanamke kama huyu ana uwezo wa kumsaidia mpenzi wake wakati ambapo anaweza kupatwa na majanga. Namba 5, mwenye imani. Kuna tabia za wanawake ambazo huwachosha wanaume, nazo ni kukosa imani. Iwapo wewe una tabia ya kutokuwa na imani, basi tabia kama hiyo unafaa kuiacha mara moja. Tabia za kutokuwa na imani ni kama vile za kuharakisha jambo, kulazimisha kitu ambacho hakiwezekani na kadhalika. Halikadhalika pia mwanamke mwenye imani ni yule ambaye anasubira. Iwapo ameambiwa kitu na mpenzi wake kuhusu jambo fulani, basi yeye hutulia na kungojea matokeo yake. Namba 6, kuhamasisha. Wanaume hupenda mwanamke ambaye anatoa motisha, yani anamhamasisha ili kumsaidia kutimiza malengo yake. Vile vile kwa kawaida kuna wanaume ambao wanahitaji kupewa moyo ili kutimiza mambo fulani. Hivyo wewe kama mwanamke, mara moja au mara nyingine unapaswa kumhamasisha na kumpa motisha mpenzi wako. Namba 7, mcha Mungu. Mwanamke mcha Mungu bila shaka maisha yake huwa ni ya kufanikiwa. Mtu yoyote yule mwenye kumcha Mungu lazima awe au atakuwa na sifa nzuri za maisha katika jamii yake. Namba 8, heshima. Hapa heshima haimaanishi ni kwa mpenzi wako peke yake, bali ni kwa jamii nzima. Mwanamke ambaye anapenda kugombana na majirani zake kila kukicha, hiyo haifai. Tabia za mwanamke mzuri ni yule ambaye anaheshimu na kuishi na majirani zake vizuri bila kuwa na mivutano yoyote ile. Namba 9, anajiamini.
Mwanamke mzuri ni yule ambaye anajiamini na anayaamini mahusiano yake. Mwanamke mzuri ni yule ambaye hatasikia maneno ya watu alafu na kumpakazia mpenzi wake. Iwapo itatokea kuna swala tata, basi inatakiwa mwanamke umweke chini mpenzi wako, pia ujaribu kumuuliza maswali na kutaka kupata ufafanuzi kuhusu jambo ambalo umelisikia au jambo lolote lile ambalo takalokuwa limekukwaza. Mwanamke wa namna hii anapendwa sana na mwanaume. Namba 10 na namba ya mwisho, anajua mapenzi. Ikija katika swala la mapenzi, mwanamke mzuri ni yule ambaye anaujua mwili wake vizuri, hivyo sio mwoga wa kuonyesha sehemu yake ya ndani ya mapenzi. Unatakiwa mwanamke usiwe na aibu ya kujaribu mtindo tofauti tofauti ya kufanya mapenzi na kadhalika. Ukijua mapenzi, hii ni sifa ambayo wanaume wengi wanaipenda. Kwa leo naomba niishie hapa. Ni mimi manleonard. Unaweza kunipata kwa namba yangu ya simu 0713 53 54 75. Ungana na mimi katika video ijayo hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya manleonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.